Asante sana, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Kuna mkandarasi anaitwa Mohamed Ali Mohamedi, alikuwa ni mkandarasi hapa Nyakanongo kwenye majengo ya hospitali. Walikuja nikawaamini, nikawa nawakopesha vifaa na wapakilia, wanapeleka. Nikawakopesha vifaa vikafika kwenye milioni 24,750,000. Nilivyokuwa na wadai wakawa wananiambia kwamba hela hawajapewa, lakini tuliaminiana, hawajanipa mkataba wowote, labda tofauti na message tu. Basi baadaye mwishoni
Message unawatumia hela yangu anakujibu.
ananijibu kwamba hela anaitambua. Walivyomaliza kupata hela za mwisho walivyomaliza kupata hela za mwisho milioni 40, nikawa wakakata mawasiliano. Nikachukua basi nikaenda Dar es Salaam. Nikafika Dar es Salaam nikakuwa kutafuta ofisi zao vikawa ni shida. Ila baadaye mdogo wake aliyekuwa amemwacha huku kama msimamizi anaitwa Bushiri, baadaye akaja kukubali kunipa ushirikiano, akanipeleka ofisini kwake,
Ndiyo. Ni wapi Dar es Salaam?
ni pale Kariakoo.
Sawa sawa.
Kampuni yao inaitwa Shua.
Sure.
Basi nikaenda nikafika ofisini kwake mzee, akaanza kukana deni langu. Alivyomaliza kulikana nikamkumbusha, nikamwambia deni langu ndio hili, kama unalikana hizi message zinasemaje?
Sawa sawa.
Ulivyonipa milioni 5 ulikuwa utambui deni? Baadaye deni akalikubali. Mheshimiwa, nilimwambia una yadi, nisaidie basi unipe gari inayolingana na hela ninayokudai, na mimi nijikwamue.
Na hela nao.
Kuna madeni ya watu, watu waliniamini, nilikuwa nakuamini, ukija ukakuta mzigo sina, nachukua pengine na mimi nadaiwa. Mzee akaniambia kwamba hela hana. Nikamuomba gari akaninyima. Nikamuomba na mkataba ili basi nijue kwamba atanilipa, akakataa. Nikamwambia mzee, ila tu nikamwambia mzee, sasa hapo nitafanyaje? Tu nitakupa nauli uondoke. Mzee nikamwambia mzee, sasa mimi sitatoka hapa mpaka unipe hela yangu na mimi nina shida. Kaniambia wewe huwezi ukanifanya chochote hapa Dar es Salaam. Basi nikaona nimeishiwa nguvu, sina uwezo wote, na vifaa nilikuwa nampakilia hapa watu wote wanaona. Akanidhulumu. Kwa sasa hivi ni kama miaka 2, na mpaka sasa hivi nimekuwa nitakulipa, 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 na kopi za cheki yake hiyo ya milioni 40 na kopi ninazo hapa.
Sawa sawa. Hizo kopi utanipatia.
Akanidhulumu. Asante.
Halo Mheshimiwa Waziri.
Msajili.
Za saizi.
Nzuri, habari ya saizi.
Salama kabisa.
Sasa kuna malalamiko ya mwananchi huku. Kuna kampuni mkandarasi anaitwa Sure Civil and Building Contractors Company Limited.
Anaitwa Shua.
Sure kama ya SURE
Ndio.
Civil and Building Contractors Company.
Sawa.
Kwa taarifa za mwananchi wako Kariakoo,
Ndio.
walipewa kazi ya kujenga hospitali ya wilaya Karagwe,
Ndio.
wakawa wanachukua hardware kwenye duka lake.
Sawa.
Walivyomaliza wakaingia mitini, na amekuwa akija Dar es Salaam kuwadai, wanamrusha, hawamlipi. Mwanzoni walianza kumkatalia kwamba hawadai,
Ndio.
lakini akawaambia hizi milioni 5 mlizonilipa mlikuwa mnanilipa kama nani, kama sijawahi kufanya biashara na nyinyi.
Ndio.
Ana message ambazo walikuwa wanawaambia wavumilie, watamlipa.
Ndio.
Sasa makandarasi wa aina hii ambao wanadhulumu, taaluma ya ukandarasi na sheria sidhani kama zinawaelekeza hivyo.
Ndio. Haziwaruhusu, ikitokea hivyo huwa hatua zinachukuliwa haraka.
Sasa huyu mchukulie hatua haraka sana kwa mujibu wa sheria.
Wanatakiwa kuwalipa kwanza, wanatakiwa kwanza walipe, wanatakiwa kwanza wamlipe mwenyewe, halafu ndo hatua zinachukuliwa baada ya hapo.
Sawa sawa, na kutumia namba ya huyu aliyedhulumiwa. Unaitwa nani?
Sawa.
Abineza Jini Vianney.
Anaitwa Abineza Vivian.
Abineza Jini Vianney.
Sawa.
Na kutumia namba yake.
Sawa, nitumie, nitampigia niongee naye.
Lakini wakandarasi wa aina hii kote nchini lazima kushughulika nao.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana msajili.
Asante sana.
Hai. Nikuhakikishie Tatizo lako mimi kwa niaba ya serikali nimelipokea. Huyo mkandarasi wasaidizi wangu sasa hivi wataanza kumtrace yuko wapi, na bodi ya usajili makandarasi iko kazini. Nitawaagiza wamuite, wamhoji, na ikiwezekana tumpeleke kwenye vyombo vya sheria, lakini haki yako lazima utaipata. Asante. Kwa hiyo muendelee kuamini serikali yenu.
Asante sana.
Muendelee kumwamini na kumpa ushirikiano Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Tuko pamoja.
Anaamini katika vijana na anaamini kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Asante.
Vijana ambao mnajishughulisha, lazima serikali tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi.